Tena tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Hivi ndivyo ambavyo Malkia Zuchu mlimbwende mke wa Diamond Platnumz anaendelea kusherehekea birthday yake. Leo tarehe 22 Novemba ndiyo siku pekee kabisa ambayo Zuchu amezaliwa, na kwa sasa habari kubwa ambayo imeendelea kutrendi ni surprise mbalimbali ambazo Zuchu ameendelea kuzipata kutoka kwa watu mbalimbali akiwemo kipenzi mahabuba wake huyo msanii Diamond Platnumz. Kama unavyoona hapa surprise, Diamond Platnumz ameweza kuwasili nyumbani kwa Zuchu kuweza kumfanyia surprise hiyo mke wake huyo Zuchu leo katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Zuchu anaifanyia hapo nyumbani kwake maeneo ya Masaki, na muda mchache uliopita Diamond Platnumz ameweza kuonekana katika moja ya video ambayo iliweza kutrendi akiwa ameingia rasmi na kuweza kumfanyia surprise hiyo mlimbwende mke wake huyo Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu hakuamini kama Diamond Platnumz angeweza kufika nyumbani kwake jioni hii ya leo, lakini hatimaye hawa wapendanao katika hii dunia, hatimaye Diamond Platnumz ameshindwa kujizuia na ameamua kuweza kumfuata moja kwa moja mpenzi wake huyo Zuchu huko nyumbani kwake maeneo ya Masaki. Na Zuchu alikuwa na wageni mbalimbali, ndugu zake walikuwa wakimwimbia nyimbo ya kuzaliwa happy birthday, na huku ghafla Diamond Platnumz akawa ameweza kutokea nyumbani kwa mke wake huyo Zuchu. Ni kitendo ambacho kilimfanya Zuchu ashtuke kidogo baada ya kuweza kumuona Diamond Platnumz akiingia huku akiwa ameweka mikono mifukoni kuweza kumfanyia surprise mke wake huyo Zuchu katika siku yake ya kuzaliwa. Leo tarehe 22 Novemba ndiyo siku pekee kabisa ambayo Malkia Zuchu alikuja duniani alipozaliwa na mama yake huyo Khadija Kopa huko Zanzibari katika visiwa vya Pemba na Unguja huko nyumbani kwa kina Zuchu. Na leo ndio siku pekee kabisa, na muda mchache basi Diamond Platnumz ameweza kushare posti akiwa anawafahamisha mashabiki kwamba atamchukua mpenzi wake huyo kwenda kumfanyia party katika moja ya hoteli kubwa kwa ajili ya kuweza kumuonyesha upendo mkubwa. Ndugu marafiki wa karibu watakuwa wakiungana kwa pamoja kuweza kujumuika katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mke wake huyo Zuchu. Hawa wanapendana kweli kweli, mapenzi yao tuwaachie wao, sisi hayatuhusu wala tusiingilie, la si hivyo tutakuja kuumbuka jamani. Tayari wameshakula kiapo ni Adamu na Hawa, wanapendana sana, hawawezi kuachana leo wala kesho. Diamond Platnumz ameweza kumuonyesha upendo mkubwa mpenzi wake huyo Zuchu kwa kumfanyia surprise kubwa, huku Zuchu akiwa anajiandaa siku ya kesho ndiyo siku pekee kabisa ambayo Zuchu ameweza kutangaza kwamba ataachia video yake ya Antena, nyimbo hiyo ambayo aliweza kuitambulisha siku za hivi karibuni ikiwa imetoka audio, na kesho basi ataachia video hiyo ya nyimbo ya Antena. Mashabiki wameambiwa wakae tayari kuweza kushuhudia baraa jingine tena ambalo Zuchu ameweza kulifanya katika video hiyo ya Antena. Itatoka mida ya saa 4 asubuhi. Ndiyo taarifa kamili ambazo zimeweza kutolewa na mlimwende Zuchu, kama unavyoona hapa kwamba video ya Antena itatoka kesho saa 4 asubuhi. Hivyo miki mkae mkao wa kura kuweza kushuhudia tena baraa jingine ambalo Malkia Mlimbwende mke wa Diamond Platnumz ameweza kufanya makubwa zaidi katika video hiyo ya Antena. Tunafahamu kwamba Zuchu hanaga mbambamba, nyimbo zake zimekuwa ni bora zaidi pamoja na video ambazo amekuwa akiziachia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio maana tunamuita Malkia wa muziki wa Bongo Flava, kuweza kutuwakilisha vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza siku ya leo. Hapa ni jambo kubwa ambalo linaendelea huku nyumbani kwa Zuchu maeneo ya Masaki. Birthday yake hiyo ambayo anasherehekea siku ya leo ndiyo siku pekee kabisa ambayo Zuchu ameweza kuzaliwa tarehe 22 Novemba, na tayari pilikapilika za kuweza kumfanyia party usiku zimeanza, na nitakuletea matukio hayo moja kwa moja hapa hapa Bongo Mpya TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu ambazo tunazileta kila siku. Asante sana.